Mwanzoni wakati tunaanza mashindano tulikuwa tunasisitiza kwamba watu washerehekee, mashabiki walinde hizi rasilimali ambazo zimetumia gharama kubwa. Na kama leo naona tumefanya mashindano, tumefungua mashindano yetu vizuri, mpira umechezwa, tumemaliza, mashabiki wamesherehekea vizuri, mpira umekwisha, wamechukua zawadi na watu wanaondoka kwenda majumbani, rasilimali zetu za viwanja zikiwa salama na amani. Kwa hiyo tunashukuru.
Yangu ninaitwa Hashir Ali Saidi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba. Kipekee kabisa nimekuja kushuhudia mtanange huu. Nimeona mtanange ulikuwa mzuri, lakini nichukue fursa hii kwanza kumpongeza rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumeona ni kwa namna gani anatujali vijana. Leo tumeshuhudia vijana tunacheza mpira katika miundombinu ambazo zimeboreshwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kama vijana kwa jambo hili, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kuungana nasi katika jambo hili la kuja kutufungulia mtanange wetu huu. Kiukweli ni jambo kubwa sana, lakini pia niwashukuru timu zote mbili walizokuja kufanya kukamilisha mchezo wetu huu. Niwapongeze sasa vijana wangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, timu ya Pochinki. Hii ndio Kaskazini Pemba ninayoijua mimi, hii ndio Wete ninayoijua mimi, na hawa ndio Pochinki ninaowajua mimi. Wete Kaskazini Pemba ndio kiwanda cha burudani, ndio kiwanda cha vipaji. Nyinyi nyote waandishi wa habari mtakuwa mashahidi na mnajua.
Tumevuka bahari, kila siku tunaongea, tukivuka bahari tunakuja kuchukua ubingwa. Sisi ni wana Pochinki na wanatuelewa mambo yetu. Tuna meneja mzuri, anatuwezesha vizuri, anatupa motivation, kila mchezaji pale analipwa mshahara.
Kwanza hatunabudi kumshukuru Mungu kwa kuweza kupata ushindi leo, na ilikuwa ni mechi ngumu. Mazombi ni timu nzuri pia, lakini tuliwazidi kwa sababu mpira na matokeo matatu, kushinda, kudraw na kusuluhu. Mungu katujalia sisi tulicheza kwa mipango na kwa discipline vizuri, tuliwaheshimu kwa sababu tulicheza kwa mipango na maelezo aliyotupa mwalimu, lakini ndio tumefanikiwa kupata pointi 3 leo.
Zoni mwa uwanja wakati taratibu zinaendelea, lakini pia tukushukuru sana mgeni rasmi mpaka sasa kuwepo hapa, tunakushukuru sana sana sana.
Asante sana, tunashukuru kwa mchezo umemaliza salama, hakuna mtu aliumia mpaka sasa hivi. Kwa jina naitwa Ibrahim Kila, ni msemaji wa timu wa Mazombi. Tumefurahi na tuna bashasha kubwa kupoteza mchezo, lakini kufungwa sio yani kukata tamaa.
Vyombo vya ulinzi na usalama tuseme asante pia kuendelea kuimarisha amani kama kauli yetu mbiu amani amana, msimu huu wa saba, lakini ya mashindano haya.
Sisi tunashukuru, mchezo umeandalika vizuri, kila mtu alikuwa anaweka kiupande wake, ila tunashukuru kwa hapa tulipofikia. Kweli nimejifunza kitu kikubwa sana, maanake mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi.
Lakini pia mwenyekiti wa mashindano Sadiki Ali pia namuona hapa. Basi tusherehekee kwa amani, tuutunze uwanja huu ambao umetengenezwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Tumeona kama uzoefu wetu kwenye wafungaji mpaka tumemtoa mtu bench ndio akaenda kufanya maamuzi. Tunashukuru.
Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana tabia.
Gumu ilikuwa kwenye umalizaji. Mastreka alikuwa anajitolea, lakini kwenye umalizaji pia nampa pongezi sana kipa wao, alikuwa anajikaza sana. Matokeo leo yameleta athari kubwa sana kwa sababu kiupande wangu sijafurahi hata kidogo, lakini sina budi, itabidi nifurahi, ndio mchezo. Mchezo matokeo matatu, nimekubali, nimefungwa na nitaendelea kushiriki. Huu ni msimu wangu wa 7 kama sikosei.
Ya makundi itaendelea ambapo Jumatatu tarehe 14 ni kwamba group A itakuwa ni kati ya Mboriborini dhidi ya Kajengwa, ni uwanja wa Mao A saa 10 kamili za jioni, ilhali uwanja
Okay, yani tunachoambia washabiki wasikate tamaa, mpira ni mchezo wa wazi. Tumekubali, tumeshindwa, tumefungwa, lakini bila shaka game ijayo tunaandalia mambo mazuri. Wajitokeze kwa wengi, waendelee kuipa support timu yao.
Tu mistake tumefungwa, lakini tuwaombe washabiki wetu wazidi kujitokeza katika mechi zijazo.
kupitia ZBC Zanzibar kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube, lakini kupitia Spice Media Zanzibar halikadhalika.
Huu mwanzo tumeanza vibaya, lakini tunashukuru tutafanya mazuri mbele. Tumeona, lakini ndo mpira, unajua mpira matokeo matatu, kwa hiyo tukifungwa tutatokezea mengi, itakuwa hivi itakuwa hivi.
Ameshani vizuri na vyombo vyake alikuwa kinafanya kazi, lakini yupo pia msimamizi, nasema Mheshimiwa Waziri amebariki hili, kwa hiyo mambo yalikuwa yako sawa kabisa kabisa.
Kwa hiyo kikubwa sio tuseme mpira tumefungwa, tumekuwa tumefungwa, lakini tutajitahidi kwa mechi inokuja Jumatano kwa uwezo wa Mungu na sana.
MC Daktari, MC Daktari.
Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa timu zote mbili kucheza kumaliza mchezo salama, na kiuhalisia kawaida ya mpira inavyokuwa ni matokeo, kushinda, kupoteza au kudraw. Kwa upande wetu sisi tunaweza kusema tumesheli, ila niwape pongezi kwa timu pinzani kwa kuweza kutoa ngao kama vile unavyoona. Ni jambo zuri na pia ni funzo pia kwa upande wetu sisi kwamba tunaanza kujifunza na tumepata kama chachu kuja kujifunza kwamba wapi tulipokuwa tumekosea kwenda kurekebisha.